Yes, bana, ligi kuu soka Tanzania bara imeendelea leo kwa mchezo baina ya Simba Sports Club dhidi ya Geita Gold ambao umechezwa kunako uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Simba wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 akiwa ni Peter Banda pamoja na Mzamiru Yasin Selemba ambao wameipatia Simba alama tatu muhimu na kuendelea kusalia nafasi ya pili wakiwa nyuma ya Young Africans katika ule msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Nitakuletea msimamo jinsi ambavyo ulivyo, lakini kwanza nataka tuyatizame baadhi ya matukio ambayo yamempelekea ofisa habari wa Young Africans Haji Sunday Manara kuzungumza kuhusiana na tukio hilo. Tukio lenyewe ni dakika za mwishoni kama dakika 86 hivi, Geita Gold Mine walipata goli na ilikuwa ni kupitia mshambuliaji wao baada ya kupiga kichwa, lakini mwamuzi alikataa goli lile akidai kabla nyota huyo kufunga bao alishamchezea madhambi Shomari Salum Kapombe, na hivyo ikaamuliwa kuwa ni foul kutokea lango la Simba kuelekea katika lango la Geita Gold Mine. Kwa hiyo afisa habari wa Young Africans Haji Sunday Manara baada ya mchezo kumalizika, kwa sababu ilikuwa ni dakika za mwisho na kuna baadhi ya watu ambao walishangilia sana goli lilo ambalo lilifungwa na Geita Gold, baadaye wakaonekana kukasirika na kuzungumza ishu ya mbeleko baada ya dakika 90 kuweza kumalizika, pengine Geita Gold wangepata angalau sare na vitu vingine kama hivyo, wakawa wanazungumza kuhusiana na hilo. Kwa hiyo Manara mwenyewe aliweza kuandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa kusema, huyu mtoto mchanga anawapa pole wote wanaoumizwa na hizi mbeleko za hovyo hovyo, na anawasubiri wachambuzi chupli chupli na wa michongo kuona watasemaje. Anawatakia pia usiku mwema wananchi wenzake, akimaanisha kwamba huyo mtoto aliyopostiwa hapo hahusiki kwenye chochote, lakini ujumbe wa Haji Sunday Manara unaenda kwa watu aina mbili. Anawapa pole wale ambao wanaumizwa na mbeleko za ovyo ovyo, yani wale ambao wamepata maumivu ya mbeleko, yani kubebwa kwenye katika mechi hiyo na vitu vingine kama hivyo. Lakini pia akatuma ujumbe mwingine kwa wachambuzi wa chupli chupli ambao yeye amewabatiza hivyo na kuangalia kwamba watachambua vipi tukio hilo la Shomari Salum Kapombe pamoja na mshambuliaji huyo wa Geita Gold Mine wakati ambapo anafunga bao hilo ambalo pengine lingekuwa bao la kusawazisha kama angeweza kukubaliwa na mwamuzi. Kwa hiyo Manara yeye amelitizama tukio hilo, lakini kwa hiyo uhalisia tukio lile ukipata kulitizama kwa engo ambayo mwamuzi alikuwepo, unaweza kusema pengine yeye alishawishika kwa sababu aina ya jinsi ambavyo Shomari alianguka, mwamuzi aliweza kushawishika na hivyo, lakini kiuhalisia ni tukio ambalo lina controversy kiasi kikubwa sana na inahitaji maamuzi ya papo kwa hapo, kwa sababu ni tukio ambalo sisi ambao tunafanya judgment huku nje tumepata muda wa kulirudia tena na tena, alafu tukafanya conclusion kwamba hapa mimi naona ilikuwa ni foul, hapa mimi naona haikuwa foul. Kila mtu anafanya hivyo, lakini ni baada ya kulitizama mara moja, mbili na tatu. Lakini kwa maamuzi ya kupata fursa hiyo, yeye aliona mara moja tu na instincts zake zikamwambia kwamba lile sio tu, ile ni foul na ilitakiwa iweze kuchezwa, sio goli, na ilitakiwa iweze kuchezwa foul na ikaweza kuelekea katika lango la Geita Gold. Kwa hiyo tukio likaishia hapo. Lakini dakika 90 overall ni dakika 90 za aina gani ambazo tumeweza kuzishuhudia katika mchezo wa leo? Kwanza ni dakika 90 ambazo Simba alikuwa anatoka kucheza mchezo wa kimataifa. Tunafahamu ulikuwa ni mchezo mgumu dhidi ya Red Arrows kutokana na aina ya mechi waliocheza katika uwanja wa Benjamin Mkapa ukiwa umejaa maji na matukio mengi yakajiri katika mchezo ule, lakini walipata ushindi wa mabao 3-0. Kwa hiyo siku mbili baadaye, na maanisha Jumatatu na Jumanne, leo Jumatano, wakaingia tena katika kucheza mchezo mwingine wa ligi kuu soka Tanzania bara, lakini pia wakiwa wanautizama mchezo wa marejeano dhidi ya Red Arrows kabla pia ya kucheza mchezo mwingine dhidi ya Young Africans katika mwendelezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo mwalimu Pablo Franco Martin alikuwa hana choice nyingi sana za kufanya, kwa sababu akiangalia michezo miwili inayokuja ni very crucial kuliko mchezo huu dhidi ya Geita Gold. I mean, pointi 3 dhidi ya Geita Gold zilikuwa muhimu, lakini sio muhimu kama kufuzu katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika, au sio muhimu zaidi kama kuwafunga Young Africans katika mchezo unaofuata wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa unaweza kuona selection ya kikosi ambacho kilikuwa kinaanza leo ilikuwa inatokana na fakti hizo mbili za katika michezo ambayo inaweza kuja, ndio maana akaweza kufanya squad rotation kuanzia katika eneo la kushoto ambapo tumezoea kumuona Mohamed Hussein Zimbwe Junior akiwa anacheza mara kadhaa, lakini leo amemwanzisha Gadiel Michael Kamagi. Lakini pia eneo la beki wa kati sambamba Joash Onyango amekuwa akicheza recently tangu mwalimu aweze kupata kazi kikosini, lakini leo amemwanzisha pia Kennedy Wilson Juma na kumpumzisha Sergio Pasco wao. Unaweza kuona baadhi hayo ya mabadiliko, lakini pia MK14 Meddie Kagere leo alipumzishwa na kuweza kumwanzisha John Raphael Bocco pamoja na Kibu Dennis ambaye naye mchezo uliopita aliweza kupumzishwa. Sambamba na hivyo pia tukaweza kumshuhudia Peter Banda akianza kikosini sambamba na Ibrahim Ajib Migomba baada ya pia kukosa nafasi ya kwanza katika mchezo uliopita. Kwa hiyo mwalimu alijaribu kufanya squad rotation kwa ajili ya kuwapa nafasi wale nyota wengine ambao wana uwezo mzuri, wana vipaji vizuri, lakini pia walikosa nafasi ya kuanza katika mchezo uliopita na waweze kuonesha uwezo wao. Mwisho wa siku wakaweza kuonesha kile ambacho walikionesha, na kuonako dakika za mwanzoni Peter Banda aliweza kufungua account ya mabao katika klabu ya soka ya Simba, na hili ni bao lake la kwanza tangu asajiliwe kunako kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Basically itamrudishia ile confidence na kujiamini zaidi Peter Banda katika kuelekea kuendelea na career yake, kwa sababu mwanzo umekuwa mgumu kutokana na matokeo ambayo Simba alikuwa anayapata, lakini pia nafasi kwa upande wake ilikuwa kidogo ni changamoto, kwa sababu team ilikuwa ina demand sana matokeo katika kila mechi ambayo inaweza kucheza. Kwa hiyo kwa leo kupata nafasi ya kuanza, alikuwa anaonekana yuko kwenye pressure, anacheza kutokana na uwezo wake na akaweza kufunga goli. Kwa hiyo imemsaidia sana na itaboost ile morali yake, lakini pia ile hali ya kujiamini katika kikosi cha klabu ya soka ya Simba. Kwa hiyo matokeo yakapatikana hivyo, na sasa Simba wanaelekea katika fixture mbili ngumu ambazo nimeweza kukutajia, na pengine mwalimu Pablo Franco Martin atakuja na aina nyingine ya game plan katika fixture hizo kuhakikisha kwamba anaweza kupata matokeo. Katika mchezo dhidi ya Red Arrows anatakiwa kupata matokeo, either apate ushindi ama sare ama asifungwe zaidi ya mabao matatu katika mchezo huo. Lakini pia katika mchezo wa Young Africans tunajua wanaongoza ligi, lakini pia katika michezo kadhaa ya msimu uliopita na takriban misimu miwili Simba haijapata ushindi mbele ya Young Africans katika ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo ni changamoto kwa mwalimu Pablo Franco Martin katika dabi yake ya kwanza ambayo ataenda kuielekea. So far dakika 90 zikamalizika kwa staili hiyo na Simba akiweza kuokota alama tatu muhimu katika mchezo huo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Pengine umeushuhudia mchezo, pengine umetizama highlights kupitia mitandao ya kijamii, na mimi ningependa uniachie wewe uchambuzi wako kwenye comment section hapo chini ukinieleza baadhi ya matukio ambayo yamekugusa wewe katika mchezo huo wa Simba Sports Club dhidi ya Geita Gold. Lakini pia usiache kunieleza tukio hilo ambalo la goli la Geita ambalo limekataliwa na mwamuzi. Unahisi lilikuwa ni goli halali ama mwamuzi alipuyanga?
Waache leo wacheke pakiwa jua linawaka, lakini kesho watacheka mbavu zao zikiwa jalalani, kunguru wanatafuna. Yani nikwambie
Yanga yangu nitakufa nayo na naipenda. Lakini kwa mpira wa leo hata kocha mwenyewe kafanya hesabu mbovu.